Ukiona leo wanaoposti hicho mnachokiita ujinga, yaani hicho wanachokiita ujinga, ukaona leo watu wanaoposti hicho ndo wanafanikiwa, sio wanaoposti ndo wajinga, bali watazamaji ndio wajinga. Unaona? Yaani namaanisha kwamba anayeposti ujinga sio mjinga, bali wanaoangalia ndo wajinga. Na wanaoangalia wanavyozidi kuwa wengi, ndivyo wanavyozidi kuamsha wajinga wengi waendelee kuposti mambo kwa wingi. Kwa hiyo nyiwe wajinga mnaoangalia na kufollow na kufollow na kufollow ndio mnaozidisha hisia za wanaotengeneza ujinga. Na tunajikuta na Tanzania itakuwa ni Tanzania na dunia kwa ujumla itakuwa ni nchi, ni dunia ya watu wanaofanya ujinga sana, kwa sababu ujinga ndio unafuatiliwa sana. Kwa hiyo wanaofuatilia ujinga ndio wajinga, sio wanaotengeneza ujinga. Yaani yule anaotengeneza ujinga ni mtu tu mjinga naye aliofeli kwenye maisha. Sasa anatafuta jinsi gani nitapata kula yangu mimi. Kama akitafuta ninapataje kula yangu mimi, ndio anafikiri kufanya hicho anachofanya. Kwa sababu yake anatafuta pesa. Yaani kwa sababu ya maisha yake. Yaani situation ya maisha yake anaijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo haoni cha kupoteza, hana cha kupoteza. Sasa nyie mnaoangalia ndio wajinga, kwa sababu hata kile anachokifanya kama kinawaathiri nyie, basi kinawaathiri nyie kisaikolojia. Yeye atabaki salama kwa sababu yeye alishajitoa muhanga. Yeye ameshajiweka kwamba inatosha, imefika mwisho. Kwa hiyo hana tena cha kupoteza. Ila nyie mnaanza kufuatilia, inawezekana nyie ndio mna cha kupoteza, mna familia zenu, mna kazi zenu, mna mambo yenu ya msingi, mpo dukani mnauza, alafu muda huo mnafuatilia vichekesho mitandaoni, mnafuatilia vitu vyote mnavyovijua nyinyi mnavifuatilia mtandaoni. Hivyo vitu ndio vinavyokuja kuwaletea nyinyi madhara. Mnayumba kisaikolojia, mnayumba kiufahamu, mnayumba kiimani, mnayumba kwenye sekta nyingi, tena kubwa zaidi, mnapoteza vitu vingi sana kwa sababu unapokuwa busy sana mtandaoni, kama ni mfanyabiashara, elewa kwamba hutaweza kucreate mahesabu vizuri yakakaa sawa. Kwa hiyo kuna mahali patafika utakuwa na upotevu wa hela mwingi. Na ukiwa na upotevu wa hela mwingi ndio huo mnauita kopera. Kwa hiyo unaweza ukawa unamzidishia mtu change, unaweza ukawa umempigia mtu mahesabu vibaya. Kwa sababu tulio wengi sisi tunafanya biashara, tupo kwenye sehemu za biashara, tunafanya biashara. Kwa hiyo unapokuwa muda wote kwenye simu, kwanza cha kwanza unaombea mteja hata asije kwa sababu anakutoa kwenye moment fulani hivi ulikuwa una enjoy. Cha pili akija pia unaweza.